Hey, Baba. Oh. Hey, Baba. Siwezi kusema kwa
Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kwa majina kama ilivyoada, Simon Mzwanda kutokea jijini London nchini Uingereza ndani ya TanAfrica TV. Leo niko na kitu kimoja kidogo ambacho nataka nikushirikishe ndugu yangu Mtanzania. Kama nilivyoahidi, nitawaletea zile makala ambazo nimeahidi zitakuja, lakini tumekuja tu hapa kutokana na taarifa hii ambayo imebidi tuizungumze. Nayo si taarifa nyingine, ni mmomonyoko wa maadili. Moja, kuna issue ambayo imetokea wiki hii ya kuvuja kwa video chafu ya inayosadikiwa anayeonekana pale kwamba ni mmoja wa waumini, ni mmoja wa viongozi wa kiroho kutoka katika kanisa fulani. Lakini pili, matukio yaliyojitokeza katika msiba na katika safari ya mwisho ya kwenda kumpumzisha Daktari Mengi. Haya baadhi ya matukio yamedhihirisha kabisa aidha kupokea vibaya siasa ama kuitumia vibaya siasa. Kwanza nataka nianze kwa kuwashukuru Palamagamba Kabudi, waziri huyu aliongea maneno mazuri na yenye kuleta tija kwa wafiwa, yakiwa yanamaanisha pole ya waziri na serikali kwa hawa wafiwa.
Na kwa unyenyekevu mkubwa naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali na Watanzania wote kutoa pole nyingi sana kwa familia ya Dr. Mengi, kwa viongozi na watumishi wa makampuni ya IPP, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi.
Wa pili, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizungumza kabla, alienda na akazungumza maneno mazuri yenye kuwatia watu faraja na kuhisi kwamba nafasi ya yule kiongozi mstaafu kuwepo pale ni faraja kwao na kwa taifa kwa ujumla. Baadhi ya viongozi wengine waliokosa nidhamu kugeuza uwanja wa maombolezo kuwa ni uwanja wa siasa. Nikajiuliza swali, ni utamaduni wetu huu ama ni falsafa mpya ambayo tunajaribu kuipokea? Lakini kama hili halitoshi, mimi sijawahi kuona kwamba kwenye eneo la ibada ya mazishi kuzaliwa ibada nyingine katikati, eti ibada ya upatanisho. Nataka tuzungumze wazi. Mimi ni muamini na ni muumini kabisa wa dini. Sasa tukizungumzia kitabu cha Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali Mungu alitoa kazi yake ya kusamehe mwanadamu eti kuitoa kwa mwanadamu. Haijawahi kutokea. Alimpa mwanadamu mamlaka yake nyingine, sawa bwana, na yeye alibakia na mamlaka. Maana angeruhusu mwanadamu kuwa na mamlaka ya kumsamehe mtu na anajua kabisa sisi tu dhaifu, I don't know, sijui ingekuwaje. Ni sawasawa na ile riziki, mlango ama funguo ya riziki aliyobaki nayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna mtu mwingine amebaki nayo. Leo kiongozi wa dini anasimama anatangaza hadharani eti dhambi zako zimesamehewa. I have never seen. Never.
Na kama kuna kifungu cha Biblia ambacho kinaonyesha Mungu alitoa mamlaka yake ya kusamehe kwa mwanadamu, naomba kiwepo, mtu aniandikie, aniletee. Lakini kingine, kwani Yesu aliwaambiaje wafuasi wake? Ya Kaisari apewe, aachiwe nani? Kaisari, na ya Mungu apewe Mungu. Inakuwaje eti tunachanganya siasa na mambo ya dini? It's two different things. Yamewakosti watu wengi, yamewagharimu watu wengine, na tunajua. Sasa hatutaki Tanzania kuingia katika hili tatizo. Either mtu amekosea, Biblia imezungumza utaratibu wa jinsi gani ya kumfikia ama kumsamehe ama kumfikia mtu ambaye amefanya makosa. Sasa kama kuna tatizo lilitokea, kuna protocol ambayo Biblia imeizungumza. Kwanza anatakiwa afatwe, aelezwe. Pili, afatwe, ukishindikana wewe, afatwe na mwingine huyu ambaye mnamuona amekosa. Lakini tatu, ikishindikana apelekwe kwa kiongozi. Hiyo ndiyo tafsiri ya kwenye Biblia. Lakini si kumtangazia mtu msamaha. Hatuna hiyo mamlaka sisi. Mamlaka imebakia na Mungu ndio peke yake. Jambo jingine la mwisho, kuna posti imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mfanyabiashara mmoja Mtanzania mwenye asili ya Asia, na amehusishwa na kuto kushiriki kwenye mambo kama haya ya matatizo physically. Sawa, mfanyabiashara huyu juzi alipotea. Tuliona vyombo vya habari vingi sana vikiwemo vya Dr. Reginald Mengi vikitangaza na vikitoa sauti kurudishwa kwa huyu mtu mfanyabiashara, lakini haijawahi kutokea yeye amehusika. Hakuonekana kwa msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, hakuonekana kwa Ephraim Kibonde, na leo hajaonekana tena hata kwa nani? Hata kwa Dr. Mengi. Swali najiuliza, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Na kurudi. Lakini sio utake watu washughulike kwenye mambo yako na wewe utake kushughulika kwenye mambo ya wengine. Either, and people, they don't need money. They want your presence to be there. That's what people they want. They want watu wameona, wamecomment, wamesema there is truth on it. Nitawawekea hiyo post muione.
Hata mitaani, wajane na yatima, Watanzania wote, mke na watoto wako.
Familia yako inakulilia, taifa zima
Na baada ya kusema haya,
inakulilia,
mimi niseme tu angalizo na conclusion yetu kama TanAfrica kwenye misiba.
walemavu wachana nani,
Si kila mtu anayetaka kusema apewe nafasi ya kusema.
watoto wako baba umewachana nani,
Lazima waangaliwe na wapimwe kwa kina.
umetuachia simanzi na majonzi moyoni, umetuachia simanzi na majonzi moyoni. Oh.
Siwezi kusema kwa heri, sitaki kusema kwa heri, naamini bado baba uko nasi. Siwezi kusema kwa heri, Siwezi, sitaki kusema kwa heri, moyo unakataa. I can, I must, I will. The spirit of success. Ni maneno yako matamu uliyoandika ndani ya kitabu chako. Mengi Baba, sauti yangu inatoka mawinguni, inasikika, malaika